Lakini nataka pia niwakumbushe kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 8 ni wiki ya wanawake duniani ambayo huwa inaadhimishwa kila mwaka na kilele chake ni tarehe 8 mwezi wa 3. Na kwa mwaka huu kauli mbiu yetu ni kwamba mwanamke amka. Tukumbuke kwamba tuna waasisi wetu. Hata leo tulipoenda kwenye makaburi yetu ya mashujaa pale, kuna mashujaa 66 wamezikwa kwenye kaburi moja, lakini ndani ya hao 66 tuna mwanamke mmoja anaitwa Mkomanile, na huyu mama aliweza kupigania taifa letu. Na tukumbuke kwamba kumbe katikati ya mashujaa hawa hata wanawake hawakubaki nyuma, na nimedokezwa kwamba hata hili jina la Majimaji lilitokana na huyu mama, alikuwa anawapelekea maji ambayo ndani yake yalikuwa yanaleta ahueni ya upiganaji. Kwa hiyo hii Majimaji imetokana na mama ambaye anaitwa Mkomanile. Sasa tunapoenda kuelekea kwenye hii wiki ya wanawake duniani, tuna shujaa wetu Mkomanile, lakini tuna shujaa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye kiongozi wetu wa sasa katika taifa letu. Tukafanye maadhimisho haya kwa kuenzi kwa vitendo. Wakina mama wote nchi nzima na wakina baba tunaomba mtusindikize. Tunapokuwa tunasherehekea wiki hii ya wanawake duniani, tuhakikishe kila mwanamke anaenzi juhudi za Mheshimiwa Rais wetu za kutangaza utalii. Mheshimiwa Rais amezindua filamu ya Royal Tour, imeenda kutangazwa nchi za kimataifa, lakini iliweza kutangazwa hata ndani ya nchi. Tuwakumbushe wanawake wote tuenzi juhudi hizi kwa vitendo. Wiki ya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 mwezi wa 3, kila mwanamke hapo alipo ahakikishe anaenda kutembelea kivutio chochote kuenzi juhudi za mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye!